Shoprite.
Kwa majina anaitwa Peter Bunzari Ruhamba. Tunaomba sasa, wananchi tuliomo humu ni wengi sana, karibia kaya 1000 na kitu. Sasa makazi ambayo serikali imetutengea ni machache mno, alafu vile vile yana watu wengi zaidi kuzidi hata hawa waliopo sasa hivi maeneo yale ambayo yametengwa. Kwa hiyo ukiwatoa hawa na kuwahamishia kule haiwezekani, kwa sababu sisi kazi zetu ni wakulima, wafugaji. Sasa sijui utolewe ukapewa eka mbili za kuishi, uishi na wakamwana zako, watoto wako, wajukuu zako, ng'ombe zako, kilimo utalima wapi kwenye hizo eka mbili? Si utaishia kuvijenga? Kwa hiyo pa kuchungia kulima unakuwa umekosa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tulikuwa tunakuomba sana utusikilize kilio chetu, angalau sisi, kwa sababu tunatambua kabisa vyanzo vya maji na vyanzo vya mvua ni muhimu. Sisi tuko tayari Mheshimiwa Rais kupanda miti kwa maelekezo ya serikali, ili angalau tukatumia miti ya kisasa ya kupanda na kuvilinda sisi wenyewe vyanzo vya maji. Mheshimiwa Rais, tuko tayari kabisa sisi kwa utekelezaji huo, isipokuwa utuachie maeneo yetu wananchi tuendelee kufanya maendeleo ya nchi yetu kama kilimo, ufugaji na kila kitu. Mheshimiwa Rais, hatupingani na serikali, isipokuwa tunaomba, aombaye hanyimwi. Mheshimiwa Rais, tunakuomba sana, hawa watu hamna, tuende wapi? Tumejaribu kuyazungukia yale maeneo ambayo yametengwa, hayatoshi Mheshimiwa Rais. Sana sana tutapata heka moja, heka mbili. Sasa hizo heka mbili zitaishia kujenga nyumba, nitalima wapi? Nitachungia wapi? Mheshimiwa Rais, tunaomba sana utusikilize kwa hilo. Tuna uchungu, si kwamba tunabeza, hapana, hatubezi, ila tunaomba.
Naitwa Teresa Bunzari. Mama yangu Samia, ninakuomba we mama yetu, tuna usumbufu mkubwa sana, hatuna mahali pa kukaa, hatuna chakula, tunahangaika, tuna mifuko, tuipeleke wapi Mama Samia? Tunakuomba utunyenyekee mama yetu, mama mzazi, tunakutegemea sisi huku wananchi tunahangaika pa hatuna, mateso makubwa sana, wananchi tunateseka mno mama yetu, tunaomba utuangalie tunavyokuambia mama yetu, utusaidie.
Mimi kwa jina naitwa Ndila Ndege. Kama mimi hapa nilipo nina familia kubwa ambayo anapotupeleka pale kutupanga sehemu alizotuachia zile ni sawa na kuongeza matatizo. Mama yetu tunakuomba utusaidie kabisa. Tuna matatizo makubwa ambayo ni wakulima sisi hapa tulipo ni wakulima na wafugaji. Mama, tunazidi kunyenyekea kwa unyenyekevu, utusaidie sana. Mama yetu tunakuomba Samia Suluhu utusaidie kabisa, maana tunalia kwa machungu kabisa. Mama, tunakuomba kabisa, tunakuomba mama, tusaidie kabisa, tusaidie mama, mama tusaidie mama.
Watoa wananchi kama hawa uwapeleke kwenye maeneo yaliyotengwa na serikali, bado wananchi kama hawa ni sehemu iliyotengwa na serikali, ni eneo kwa kweli ni dogo, bado maeneo yale ya kukaa, bado kulima, ufugaji. Lile eneo serikali iliyotupa imefanya vizuri sana, lakini bado tunaiomba eneo lile ni dogo. Tunamwomba Mheshimiwa Rais atuangalie wananchi kama hawa.
Kauli yangu kwanza, binadamu kwanza tunatakiwa tuwe na moyo wa kushukuru. Nikisema tunatakiwa tuwe na moyo wa kushukuru kwa maana kwamba ule msitu wa hifadhi wa Nindo ulikuwa wenyewe tokea mwaka 1958 ulikuwa na ukubwa wa hekta 27,446. Lakini baada ya uvamizi wa wananchi mwaka 2004 serikali ilipita na kupima upya Na ukagundua umebaki tu na ukubwa wa hekta 10,964.98. Kwa hivyo unaona zaidi ya hekta 17,000 tayari zilikuwa zimeshavamiwa na wananchi, lakini serikali wakati wanaopima upya vijiji mwaka 2004 zile hekta ambazo tayari zilivamiwa 17,000 zikaamua ziachwe kwa wananchi ambao tayari walikuwa wamevamia, na serikali ikaamua kuendeleza hizo hekta 10,969 kama nilivyozungumza. Lakini tayari kama tunavyozungumza, ardhi haikui, wananchi wanazaliwa, shughuli za kibinadamu zinaongezeka, wananchi wale wakaendelea na uvamizi. Uvamizi ambao umepelekea zile hekta 10,969 na zenyewe ziwe zimevamiwa baadhi ya maeneo. Hivyo kama mnakumbuka vizuri, mwaka 2022 mwezi Oktoba, mawaziri wa kisekta wapatao 6 ama 7 walipita katika maeneo tofauti tofauti Tanzania ambayo yalikuwa na migogoro na pori la akiba la Nindo lilikuwepo. Baada ya kukutana na wananchi, mawaziri wale wa kisekta wakapata maazimio, wakarudi wakaleta taarifa kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan katika zile hekta 10,969 ameridhia hekta 3,726.98 wapewe wananchi. Kwa hiyo utaona tu, na ndio maana nimetangulia kusema kwamba binadamu tuumbwe na kuridhika. Mbali ya zile 10,000 ambazo tulisema serikali tunaendelea kuhifadhi, na kwa sababu ya uhitaji huu ambao nyinyi mnasema mlikaa na wananchi wanahitaji waongezewe, mwaka jana 2022 waliomba kuongezewa. Na ndio maana katika zile 17,000 ambazo tayari walikuwa washazivamia wameongezewa hekta zingine 3,726. Sasa wakisema na mwaka huu tena 23 waongezee tena, tafsiri yake narudi kusema katika kauli yangu ya awali kwamba binadamu hatujaumbwa kuridhika. Serikali imekubali kuachia hekta zaidi ya 20,000 kwenda kwa wananchi na yenyewe ibaki na kuhifadhi hekta 7,000. Na kama mlifika eneo la tukio, ndugu waandishi wa habari, mmeona kwamba hekta ambazo sisi tunaendelea kuhifadhi au serikali inataka kuhifadhi ni zile ambazo bado zina uoto wa asili, na tunahifadhi kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kizazi cha baadaye. Na sisi baada ya kuweka mipaka hatumaanishi kwamba tumeacha zile hekta 3,700, tunakwenda kuzikagua upya kuangalia, je, zile zinawatosheleza, na kama haziwatoshelezi nini kifanyike, kwa sababu hii ni nchi yetu sote, sisi ni Watanzania sote. Lakini mwisho wa siku wananchi lazima waheshimu sheria, kanuni na taratibu za nchi, kwa sababu hata siku nilokuwa Lyamidati katika kutoa elimu na timu kwamba tunaenda kuweka mipaka, kuna watu tayari walikuwa na pesa wanaenda kupimiwa eneo la hifadhi. Baada ya kutoa ile elimu, wananchi wao ndio wakagundua kwamba wanaenda kupigwa. Kwa hiyo kuna waliokuja baada ya tamko la serikali, kuna waliokuja muda mrefu, lakini kwa wakati wa elimu wananchi walikubali kabisa, sisi ni wavamizi, Mheshimiwa DC, tuko tayari kwa mipaka, tujitambue tuko wapi ili tuchukue uamuzi ulio sahihi. Kwa hiyo nina imani kabisa kupitia mawazo ya wale wananchi walio ndani na serikali na uongozi wao wa eneo husika, maamuzi sahihi yatafanyika. Maombi yao tumeyapokea, tunaendelea kuwafanyia kazi ili basi wananchi hao waendelee kufanya shughuli zao za maendeleo katika maeneo yaliyo sahihi na yaliyo katika sheria na wasivunje sheria za nchi.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.